Pia wametuotea, nikisema kutuotea kwa sababu gani? Mara ya kwanza wametuotea wakati sisi tunatoka kwenye pre-season, si ndio? Na walikuja wakati wametukuta kwamba wao walikuwa na ule uzoefu, lakini sisi tulikuwa na wachezaji wengi wapya. Na leo hii pia wametuotea kwa sababu uwe jaribu kumake status kwamba mechi yetu ya kwanza inapokuwa ya mzunguko wa kwanza lazima Simba apate matokeo. Lakini pia na hii pia mechi ya mzunguko wa kwanza katika duru ya pili. Kwa hiyo huwa wana namna ambavyo tunasema kwamba wana ile namna lakini naamini katika duru inayokuja hawataweza kupata matokeo namna hii nje ndani. Yaani wamepata leo na hii ndio mara ya mwisho Tabora kufungwa na Simba. Yaani hii ndio mechi ya mwisho na leo ndio mwaka wa mwisho. Simba hatokaa mfunge Tabora United maisha yake yote from hapa ninapozungumza. Yaani kashatufunga leo, aandika kabisa kwenye dari yake. Leo tumemfunga Tabora tarehe 2, tulifunga Tabora su tarehe 25, su tulikuwa tarehe ngapi? Sawa, aandike. Baada ya hapa Simba sisi leo Tabora ndo mara yetu ya mwisho. Na Watanzania wanisikilize na mashabiki zetu wanisikilize. Wametufunga Simba duru ya kwanza na hii duru ya pili. Msimu wetu wa pili kwa kwenye ligi kuu. Na msimu wa kwanza pia vivyo hivyo. Sawa? Sasa ambacho nataka kuambia na muendelee kuniamini, Simba hata kaa tufunge tena. Ndio kamaliza hapa. Yaani kwa maana katika mechi zote ambazo watakuwa wanakuja ni lazima, yani tutajua namna gani ya kufanya, lakini hawezi kutufunga tena. Mbinu ambazo tumezitumia mechi dhidi ya Young Africans mpaka tukawafunga magoli 3-1. Mechi moja huwezi ukatumia mbinu mbili. Kwa maana hata Simba nao walikuwa wanatuangalia tulikuwa tunachezaje, na ndio wachezaji hawa ambao walimfunga Azam FC, ndio wachezaji hawa ambao walimfunga KMC, waliosare na Singida. Kwa hiyo hatuwezi tukatumia mbinu hiyo hiyo katika mechi zote, kwa sababu kila mmoja anakaa anaitazama Tabora. Na hata Simba pia wakati wanakuja leo wamepata ushindi, lakini nafikiri wataenda kulala huku wanaota, kwa maana hawakuamini kama wangeweza kuifunga Tabora. Kwa maana kwa namna ambayo wamekuja, kwanza walikuja kwa uoga, walikuja wanajua kabisa kwa tunakwenda kucheza na kiboko ya wanaume wa da. Kwa hiyo sasa sisi tunawapongeza kwamba wamefanya kile ambacho wamekifanya, wameweza kupata matokeo, na sisi tunasema kabisa kwamba tutakutana tena katika msimu wa 2025-26. Ndio mara ya mwisho ya Simba, hawatatufunga tena.
Ulikuwa na matumaini kwa kiasi gani ya kupata matokeo kwa Tabora United?
Kwa Tabora United nilikuwa na matumaini 100%. Ukiangalia wale vigogo wawili kwao, yaani ampiga mpangaji na mwenye nyumba wake. Kwa hiyo nikaamini na huyu naye tutamweza. Sasa cha ajabu kilichotokea Mungu anajua.
Unahisi Simba imebebwa?
Siwezi kusema imebebwa kwa maana kuna magoli kabisa yalifanyika kiufundi kabisa, wachezaji walitulia. Lakini kuna namna pale nani yule mchezesha nani yule
Refa.
Refa aliteleza pale.
Mwamuzi
Kwa hiyo kidogo hakutufanyia fair, lakini otherwise wachezaji wote wako vizuri.
Mchezo ulikuwa na balance mwanzoni, lakini baadaye ikaonekana timu ya Tabora kama inazidiwa kutokana na mbinu na wachezaji ubora wao, lakini mechi ilikuwa ni nzuri. Tabora kilichowakwamisha sana ni kujiamini sana, kwa sababu wangecheza kuchukua tahadhari, pengine wangeweza na wenyewe kupata matokeo kidogo ambayo yana balance hata draw, lakini walicheza kwa kujiamini kwamba watawafunga Simba kama walivyowafunga Yanga, ndio kimepelekea kupoteza kwa mchezo huu. Asa ndio kwa sababu wameonekana wamezidiwa kimbinu, lakini kama wangecheza kwa tahadhari, wakijua kabisa huyu mpinzani wetu anakuja ni bora, anashiriki kimataifa, ana wachezaji ambao wana experience kwenye mchezo, angechukua tahadhari zaidi.
Kwa majina naitwa Salumu Jumanne Saidi. Mchezo ulikuwa sio mbaya, sio mzuri. Sema tu walichokifanya ni zile wachezaji kujitoa wao wenyewe mchezoni, hao wachezaji wa Tabora United. Lakini game ilikuwa fresh. Ila sema tu pressure, ila baadaye walitulia, wamecheza mpira.
Kwa majina naitwa Michael John au almaarufu naitwa Nenga. Kiukweli nimeumia sana kwa sababu mbaya zaidi tumecheza mpira mzuri. Naishukuru kwanza timu yetu na viongozi kwenye kujitolea kuweka hamasa. Imeniuma sana manake milioni 50 kwa timu yetu sisi tulikuwa tunaihitaji sawasawa na kuku ambaye mvua ikikatika tu anapotoka kwenda kutafuta chakula anatafuta kwa kasi sana. Kwa hiyo sisi imetumiza kama mashabiki wa Tabora, tunachukulia kama matokeo ya mchezo huu, tunajipanga na mchezo ujao. Anayekuja ajipange, ataumia nyingi sana.